Karibu Tuzo Online.
Huyu anayeongea kwamba Yanga hii haitegemei kitu chochote yupo sahihi, kwa sababu Yanga hii ukimtoa Aucho mwenyewe unaona Aucho leo hayupo, watu wamekula kamba tatu leo hewani. Kwa hiyo Yanga wachezaji wote waliokuwepo leo, yaani tuseme kosi zima la Yanga hakuna mchezaji mbaya. Yanga hii babu, mimi nakwambia na nakuwekea ahadi kabisa, kuna mtu atakuja kula goli 15 kwenye uwanja huu.
15.
Mimi nakwambia kuna mtu atakuja kula goli
Kaka 1 2 mpaka 15.
kuna mtu atakuja kula goli 15. Hilo linawezekana kabisa. Alafu na kingine, hawa ndugu zetu wa upande wa pili, wewe ndugu yangu mwandishi wa habari tunaonanaga kila siku hapa. Mimi nakuahidi msimu huu pale kwenye upande wa pili kama kuna mchezaji atamaliza na goli 10, kuna 50,000 yako hapa.
Eh?
Kama kuna mchezaji upande wa pili atamaliza na goli 10, akascore goli 10, kuna shilingi 50,000 yako hapa.
Bwana, sisi tunahifadhi maneno. Wana Boko wanasema wana Kagere.
Kagere nani? Kila siku anaingizwa hoja Kagere, unajua ile tia maji wale watoto juzi wamekuja hapa, wameshindwa tu wenyewe kutumia nafasi. Alikuwa anakufa hapa, ujue mkubwa hapa. Alikuwa anakufa. Kwa hiyo mimi nakwambia kabisa Simba kama kuna mchezaji atamaliza na goli 10, kuna 50,000 yako hapa.
Bwana, sasa kwa kasi ambayo Yanga wameanza nayo sasa, kweli kuna wa kumzuia?
Yaani wa kutuzuia sisi hamna. Hii selusi ya kwanza katika mechi 30 leo tumeanza na selusi ya kwanza kabisa ambayo ni mechi 5 pointi 15. Na hakuna, nakwambia hapa kwa Mkapa hakuna atakayepata hata pointi moja kwenye uwanja huu. Huyo wa Kariakoo ambaye yeye yupo upande wa pili, mimi namwambia tu msimu huu anakufa nje ndani. Yaani tunachukua ubingwa, kwanza tunachukua vikombe vyote vya ndani. Hatuachi kikombe hata kimoja, hatudharau kikombe hiki kidogo, hiki kikubwa, tunachukua vyote, vyote. Hatuachi.
Anasema yeye ligi kesho anaenda kwanza.
Kesho tutakuwepo hapa. Sisi unajua tunapenda mpira. Sisi tutakuja kuisupport sisi upande wa pili. Mimi unajua timu yangu kubwa sana, naipenda Yanga, naipenda Namungo. Namungo ni timu yangu kabla sijazaliwa, Namungo ilikuwa naipenda sana. Mpaka nimezaliwa mimi.
Kesho tunampasua mnyama.
Anakuja yeye mnyama anakufa kwa sababu mpira wake ni kama EF tu ambaye imeondoka ligi daraja ya kwanza. Butua butua nyingi. Na pia nilikuwa naomba viongozi wa Yanga wakae watathmini waweze kutuongezea kiingilio hapa uwanjani. Kiingilio hiki ni kidogo sana. Yaani kuingia VIPB kwa shilingi 10,000 ni kiingilio kidogo sana kwa Yanga hii.
Sasa nataka ufahamu sasa hivi ligi inaenda kusimama. Wana Yanga mtamisi kwa kiasi gani burudani ambayo mmeipata?
Ligi inasimama kwa sababu ya mechi za timu ya taifa. Tunahuzunika kwa sababu hii burudani tunategemea tuipate kila siku. Lakini kupisha timu ya taifa kwa sababu ni taifa letu Tanzania, tutasubiri tarehe 19 anaenda kufa Namungo pale Lindi pale. Na wengine wanaofuata wote mimi nawaambia tu waendelee tu kutoa pointi tatu tatu kama ndugu yangu Mazawile jana alitamba sana hapa. Lakini sio kwa Yanga hii, huwezi kutamba mbele ya Yanga hii.